Chagula 2015 hatukuona wai yao, tukawachagula 2011 hatukuona kitu, tukawachagula tena 2018 hatukuona kitu. Eske tubakilie hivi hivi ya mjambo?
Mwe muko na pia na tulomba masauti tumipe. Yaani hakuyakuwa serikali yenye kuwa hako yenye tafasu hivi ya ile taxe na impôt yenye inaingia.
Ya kwanza wanauliza honorable anaenda anafunga nini kula anaenda.
Suppression des barrières sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Lakini ukiangalia kwa leo Fizi huenda transport inapanda sababu ya barrière.
Na sasa kila mtu anamwona Mheshimiwa Pascal, yeye ni coordinateur wa POSEM territoire, à la fois ni candidat député provincial numéro 277. Bila sasa kuponda muda, tunaona tumkaribishe atuambie juu ya nini alituita leo ndani ya centre ya ville ya Baraka. Karibu mheshimiwa.
Kongo oye! Kongo oye! Raisi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo oye! Fizi oye! TH oye! Kama tunapenda TH tuoneshe mikono, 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 mikono. Naona ba mama, naona ba papa, naona wa vijana wote wanapenda TH. Kama tunaonekana hapa kama vile coordinateur wa chama kisiasa APOSEM, ujio wetu hapa ilikuwa kuzungumza na raia ya vile ya Baraka juu ya uchaguzi itakaofanyika tarehe 20 mwaka huu wa 2022. Tunakuya mara tena kwa kusoutenir candidature zetu tatu. Candidature ya kwanza ni ya rais ya nchi Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Candidature ya pili ni ya mwananchi Chakubuta Mfaume TH numero 48. Kama tunakubali mara tena mikono, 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 mikono. Candidature ya tatu ni ya mimi mwenye kusimama mbele yenu, Migabo Cherubala Pascal numero 277. Ya mjambo. Basi wandugu wapenzi, kama nyinyi wenyewe mnajua TH ni homme d'affaires, TH ni mfanyabiashara. Mimi Pascal mwenye kusema ni mfanyabiashara, lakini tuliumwa sababu ya uongozi wa nchi yetu. Amjambo, tunaumwa sababu ya uongozi wa nchi yetu. Na mara mingi wahenga wanasema asiyelala nyumbani haezi jua namna gani nyumba inavuya. Amjambo, kama sisi wafanyabiashara territoire ya Fizi tunalipa taxe, lakini hatuone contrepartie ya ile taxe, hakuna suivi. Territoire ya Fizi ni territoire tajiri. Kwenye mito mkaona bahari Tanganyika ni utajiri. Tuna utajiri wa misitu, tuna utajiri pia wa madini. Tunajua secteur minier ya Mukela, secteur minier ya Misisi, Lubichako, Tulonge, Ngalula, hora ya Fizi iko ya mingi sana, lakini hakuna wanaoitetea kusudi watoto wa Fizi nao wafaidike.
Wapenzi, barabara hakuna urbanisation mu ville ya Baraka. Ville ya Baraka haina maji safi. Ville ya Baraka haina moto ya umeme. Ville ya Baraka haina mahopitale moderne. Na pamoja na ile, wandugu wapenzi, hatuwezi nyamaza juu ya ile jambo. Japo tulituma wa ministre, tulituma wa député, tulituma wengine wenye walitumika mu fonction publique, lakini hatukuona kitu. Wandugu wapenzi, napenda niwaoneshe historia ya nchi ya Kongo. Tangu gouvernement ianze mu nchi ya Kongo, ilikuwa ni gouvernement ya Joseph Kasavubu na Lumumba. Ile wakati watu wa Fizi ama watu wa Sud Kivu walianza kufanya siasa. Ile wakati tulikuwa na Jerome Muchungu alitumika na Lumumba. Tunaenda na Anicet Kashamura naye alikuwa naye wa Idjwi. Tunaenda na gouvernement ya Mobutu. Wakati ya gouvernement ya Mobutu nayo tulikuwa na Anzuluni Bembe. Après pale premier ministre alikuwa Faustin Birindwa. Gouvernement ya Laurent Désiré Kabila, ndasema Fizi shi peke ndio tulimpeleka ku pouvoir. Gouvernement ya Joseph Kabila inakuya, nyi wenyewe mnajua jinsi tulikuwa na ya kusema mwa ile gouvernement. Hadi leo gouvernement ya Joseph ya Felix Antoine Tshisekedi, Sud Kivu tuko na huit ministères clés ya nchi, lakini hakuna kitu. Amjambo. Sababu gani, wa ndugu wapenzi? Kuna watu ambao tuliwachagua tukitegemea kwa sababu ni wasomi, ni watu wa maendeleo, lakini tukaenda kuta hakuna kitu. Ndio sababu, wa ndugu wapenzi, tunaitana sisi wote tuangalie comment rajeunir la classe politique. Inabidi tuproduire mara tena ba politiciens ba mupya. Amjambo, inatubidi mara tena tuproduire ba politiciens ba mupya. Tutaproduire ba politiciens ba mupya sababu gani? Kwa sababu, wa ndugu wapenzi, nchi inapasha kuwa na watu ambao wiko wa patriotistes, wa nationalistes, wale wenye wanapenda nchi. Kama tunapenda nchi yetu, territoire ya Fizi ni territoire yenye haina mokura. Amjambo. Japo tuna wa ministre, tuna ba cadre politico administratif, mais territoire ya Fizi haina kura. Amujiulize juu ya nini? Bamoja yetu balisigner kwa jina ya rais ya nchi, balisigner, pourquoi bakutia projet ya kura Fizi? Tuko na barrage ya Makola, tuko na barrage ya Mulima, ya Force Bendera, tuko na barrage ya Makola. Barrage tatu zote zinasouffrir mu territoire ya Fizi omama nchi ilikuwa ku mikono yetu. Amjambo wandugu wapenzi, kama tuko tunaambiana hivi, wandugu wapenzi, mujue kama parti politique ni masomo ya idéologie. Kazi ya chama ya kisiasa ni kufundisha watu namna gani ya kujicomporter ili nchi iendelee mbele. Kia maajabu, nyinyi wenyewe mnajua kama nchi yetu iko mu balkanisation. Bongo kweli? Bongo kweli? M23 iko Goma, Ngumino naye iko Minembwe. Politicien gani wa Fizi alishaikalisha watoto ya Fizi namna gani ya kugombanisha Ngumino wala kugombanisha M23? Amjambo. Lakini wale wengine bo wanajua kazi yao, banafanyia siasa yao mukanisa. Utazani kama ni mahubiri, lakini banafanyia kila kitu kyote mukanisa. Na sisi tunakutanaka wapi na wapoliticiens wetu? Amjambo. Année parlementaire inakuwaka na trois vacances parlementaires. Kila mbunge anapasha rudia kwamba mara tatu mumwaka. Mulikuwa munabaona? Mulikuwa munabaona? Na yenye nakosa mu bakongomani
Kosa kitu kimoja tu ndio dialogue, hatuongee wa ndugu wapenzi. Wakongomani wangali wanaongelea fasi mbili tu, ni mukanisa na kumasomo basi. Lakini hadisi ya inchi hatuijue, hatujue nini kunaendeka mwinchi yetu, tuko tu vile vile tu. Eske hamwezi shangala? Amjambo. Rwanda kwa leo kuko 14 millions de personnes. Mkongo tuko 100 millions. Koma 14 millions inaweza shinda 100 millions usiku kama vile mchana. Kwa sababu hatuzungumuzwe, hatufundishwe. Tunashukuru kwanza kwa watoto ya Fizi benye walikala kidogo wakasaidia watu. Kwa leo hawatuita tena wa rebelles, hatuko tena wa mulele, tunakuwa armée de réservistes na Assemblée nationale naitika na Assemblée provinciale. Hamjambo.
Jambo tena raia, kwa jina naitwa Nchumbe Asongo Evariste. Hiyo ndo majina yangu, Mbembe wa asili, Kakela ndo kwetu. Ndiyo, napenda sana hali wala discours ya Honorable Pascal, alisema mzuri, na sijui kama sisi sote Wakongomani tunaweza kuwa na ubaguzi wa rangi, sababu tunajua mzuri kama tulikuwa na tatizo ya Minembwe, aliyetutetea kule alikuwa honorable ministre wa mafere wa ministre wa enseignement supérieur universitaire Muhindo Nzangi, alitetea Wabembe, alitetea territoire ya Fizi. Hatuna ubaguzi tena wa rangi wala hatuna ubaguzi tena wa nini, aseme mimi ni Mubembe, mimi ni Mfuliru, mimi ni Mushi wala mimi ni Mundande. Hatuna ile. Na tunashukuru sana kwa maongezi yako, na ile inatufurahisha sana, lakini tu tatizo ambayo inayonisumbua kidogo, sikujua projet ya société yako, lakini sauti yangu tayari ishakuwa kwako, sababu sina ubaguzi, sababu unajua aliyenitetea ni Muhindo Nzangi, ni mtu wa Nord Kivu, na mpaka hivi déjà iko ministre wa université wa Institut supérieur universitaire. Napenda tu nijue projet ya société yako huku kwetu. Asante sana.
Na kama sikidanganyika, najua ya kwamba nchi zote wakati inapofika wakati wa kugombea uchaguzi, nina matumaini ya kwamba raia wao wanachuaga uhuru, sababu wale watu wako katika kipindi cha délestage au kipindi cha kulilia kura kwetu, ili tuwape tena madaraka wapate kutumika kazi vizuri. Lakini kinachonishangaza ndani ya territoire ya Fizi, na kumbe tuko na chama yetu ya sisi watu wa ngazi ya chini, ni kitu moja hivi. Kwa leo ukazunguruka Mubaraka utakuta mamaisons ya mingi iko na mafermeture scellé par le parquet, scellé par le parquet, ba salon de coiffure ba nini, milango inafungwa na maparquet kusema awalipe taxe.
Milango inafungwa na parquet.
Sababu gani wa ndugu wapenzi? Loi ya Kongo yenye inafixe mataxe zote za trésor public iko mu journal officiel. Journal officiel ndio mnaonekana mataxe zote za trésor public. Lakini gisi banalipisha taxe Kinshasa, ndio vile banalipisha Bukavu, ndio vile banalipisha Uvira na Fizi, hata shi wenyewe kule mwisho ya dunia kule kwa Nyange, ndio vile banatulipisha. Donc ba législateur yetu balishindwa kutia catégorisation. Habajue détaillant njo nani, habajue grossiste njo nani, habajue mtu wa survie njo nani. Kwa mfano, mwenye pombe yake njo Bralima, Bralima dépôt relais inamlangulia, na mi naenda ku dépôt relais alangula caisse tano. Amjambo, wa caisse tano azilipa tena taxe. Amjambo, kama serikali iko ya mzuri, mwanapasha kulipa taxe ni Bralima, kisha Bralima dépôt relais, huyu mwingine détaillant wa caisse tano anafanya njo survie ndaishi yaye mukese na mimi niachia chupa moya na hii chupa moja na mimi napata mo 5000 watoto wanaishi. Ule haiko mchuruzi. Amjambo, anafanya njo survie, afanya hata acte de commerce, haiko commerçant, ule ni mutu wa chini chini.
Ndugu mpenzi, kama vile unasema ile ka tulienda iplaider kutoka délégation ya FEC yote ya Fizi hatukupata jibu.
Ni kwako Chorubala Pascal, coordonnateur wa chama ya kisiasa APOSEM, Alliance des paysans, des ouvriers et de la classe moyenne pour un développement durable. Ni muungano ya wakaaji wanyonge, wafanya makazi ndogo ndogo kwa ajili ya maendeleo yenye kudumu. Mara tena mimi ni mbunge mtarajiwa kama vile candidat député provincial numéro 277.
Raia wa tarafa la Fizi na jiji la Baraka watarajie nini kutoka kwako? Wengi ambao waliwapatia nafasi leo hakuna kile ambacho waliweza kukifanya, na wewe umekuja kama vile mbunge mpya ambao unasema kwamba utajitolea kwa ajili ya kutumika kwa faida ya raia wa tarafa la Fizi. Watarajie nini kutoka kwako?
Ni kweli mwanahariri, ni kusema kwamba ngambo yangu mimi mwenyewe kwanza, muhali ya maisha ni mfanyabiashara. Nina uchungu juu ya barabara ya Fizi kwa sababu Fizi walichagua 2006, walichagula 2011, walichagula pia 2018, na haiko Fizi tu, Sud Kivu entier, parce que Sud Kivu yote, hasa territoire ya Fizi na territoire ya Walungu na Kabare, walipata maministères za nguvu sana na za mzuri mu gouvernement, lakini kwa leo tungali na shida ya barabara. Ukiangalia Bukavu Fizi tunaona 345 km. Mwa 345 km tunaévaluer 1 km ya goudron pour 1 million de dollars. Avec 345 millions de dollars, barabara ya goudron inaweza toka ku Place de l'Indépendance Bukavu mpaka Fizi Lulimba, mpaka na province ya Maniema mu territoire ya Kabambare. Na pamoja na ile itawezekana unajenga territoire ine, unajenga territoire ya Kabare mwa ile RN numéro 5 kama vile tunasema Nyantende, Mumosho, Kabare, unajenga Walungu, Nyangezi, Businga mpaka Kamanyola. Unajenga pia territoire ya Uvira, Ruvunge, Sange, Kiliba hadi Uvira. Unajenga pia territoire ya Fizi, Makobola, Mboko, Baraka, Fizi territoire, Lubonja mpaka Lulimba. Yale watarajie kwanza kunaweza onekana mabadiliko. EOC kuko ingine shida kubwa mu territoire ya Fizi, problème ya barrière. Sheria iko wako. Wakati ya gouvernement ya Antoine Gizenga ilikuwa le 17 mars 2007 alisigner kipengele ambayo inasema suppression des barrières sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Lakini ukiangalia kwa leo Fizi huenda transport inapanda sababu ya barrière. Moto unaweza lipa kutoka Uvira mpaka Fizi 100,000 francs, kisha utamaliza na 20,000 a 30,000 kuma barrière. Yale barrière yote ni kusema kwamba wakaaji wa Fizi nao wanapaswa kuishi saa vile na wakaaji wa territoire zingine. Nyiwe mwenye wenyewe mko watemwe nadhani papa journaliste nao natembeaka RN numéro 5, ukiangalia Uvira mpaka Walungu Kamanyola hakuna barrière. Ukiangalia tena Kamanyola Walungu mpaka Mumosho Kabare hakuna barrière. Ukiangalia tena Kabare mpaka vile ya Bukavu hakuna barrière. RN numéro 2 ukiangalia Walungu de Kabare mpaka Walungu Mwenga hakuna barrière. RN numéro 3 ukienda angalia mara tena de Bukavu Kalehe mpaka Birava mpaka Minova hakuna barrière. Juu ya nini? Mufizi tu. Et aussi Fizi tena kwa problème ya surtaxation, hakuyaonekana catégorisation. Gisi banalipa taxe Kinshasa ndio banalipa Bukavu na ndio banalipa Fizi. Oboma batu ya Fizi ni batu banafanya survie, bachuruzi ya Fizi banafanya survie, banajiprovisione Uvira, banajiprovisione Bukavu. Omoma leta yetu inaweza angalia nani ndio iko grossiste na nani ndio iko détaillant, yale yote iko wako. E aussi mu territoire ya Fizi tunaweza lia sana juu ya maendeleo. Kama leta akipenda anaweza jenga port ya Mshimbake ama banaruhusu maport privé kulake Tanganyika kusudi watoto wa Fizi nao wafaidike namna Ya kunégocier muma inchi za kigeni. Aussi tunajua kama inchi yetu ya Kongo ni moya kati ya mapays yenye iko mu corridor central. Wakati inchi yetu inakuwa moja moja mu corridor central, kunaweza onekana port ya Mushimbaki inajengwa ama rais aruhusu ama gouvernement iruhusu Fizi kuonekane maport privé. Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.